Ndani ya mtu. Pale kwenye mabano unaandika mamlaka. Mamlaka unaweka mabano sehemu zote mbili. Leo tutakuwa na vitabu vingi sana, na vitabu vichache sana tavigusia ya kuhusu hili somo. Leo tutapita kidogo kwenye mamlaka. Tutapita kidogo kwenye mamlaka. Ibrania sura ya 2 mstari ule wa 3. Ibrania sura ya 2 ule mstari wa 3. Twende hapo Uluma.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Amina. Anasema sisi je, Ibrania 2 mstari wa 3, sisi je, kuna mshangao pale, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sasa inawezekana tumepitia sana mistari, lakini tunataka tupitie kwa sura nyingine kwa namna ya kibiblia. Anaposema sisi je, tutapataje kupona, anamaanisha wokovu ni miongoni mwa kitu chenye mamlaka. Wokovu ni miongoni mwa kitu chenye mamlaka. Kitu chenye mamlaka. Au anajenga upya mtazamo wetu kuhusu wokovu. Sio kitu cha kawaida, lakini kitu chenye mamlaka. Kitu chenye mamlaka ndani yake. Lakini pia anatupa mtazamo mwingine kupitia wokovu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anafanya kwa sababu ya nafasi ya wokovu wa mtu. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anafanya kwa sababu ya wokovu wa mtu au kiwango cha wokovu wa mtu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako mstari huo anasema hatuwezi kupona tusipojali wokovu. Au kwa lugha nyingine, kupona kunategemea kiwango cha mtu cha kujali wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, ukijiuliza neno kupona inamaanisha mfumo wa uponyaji wa kimungu. Mfumo wa uponyaji wa kimungu unategemea hali ya wokovu wa mtu. Mfumo wa uponyaji wa Mungu unategemea hali ya wokovu wa mtu. Hali ya wokovu wa mtu. Hali ya wokovu wa mtu. Na ndio maana ukiangalia kibiblia utashangaa kidogo. Pamoja wanadamu wanaomba, lakini hawezi kufikia kiwango ambacho wakamshawishi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja wanadamu wanaweza kupambana kwa jinsi zao, lakini hawezi kufikia kiwango Mungu anachokitaka. Lakini Mungu anajibu maombi yao.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 26 hadi wa 29 nasoma. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wote wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Angalia mstari wa 27. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Yaani hata kama mtu anampapasa Mungu, anamtafuta kwa kupapasa, anaomba kwa kupapasa, lakini Mungu huwa anajibu maombi, sio ndio wapendwa? Lakini ukienda kwenye namna hii, maana yake anapozungumzia kwamba kuna mahali kuna mipaka yao, kuna mipaka yao, kuna mipaka ya makazi yao, kuna mipaka ya watu. Ukiendelea kuangalia kwenye Biblia, huwezi kuona mipaka ya watu kwenye makazi kwa namna ya Agano Jipya. Kwenye niende naweka lugha hii. Ukienda kwenye Agano Jipya na kwambia utazunguka kule na kule na kule, sasa hivyo mtahubiri injili kila mahali. Sasa hivyo anasema mtaenda kwenye mataifa yote. Anasema sisi sio wenyeji wa hii dunia, eh? Ngoja tuangalie. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 inagusia namna hii. Sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza anasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiishi katika kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Sasa ukiendelea kusoma hiyo mistari inaeleza habari hapa duniani. Haleluya. Lakini nagusia kwamba hapa mahali hapa sio petu. Na mara nyingi Wakristo wengi wanajikumbusha na wanasahau. Huwa tunakumbushana sisi ni wapitaji, sio hivyo? Lakini ukiangalia imani yetu tunavyoziamini nyumba zetu kuliko hata hilo neno. Ngine hajanielewa. Unafikiri kama tungekuwa tunakumbushana na tunakumbuka kabisa na tunafahamu hilo kwamba sisi ni wapitaji, unafikiri tungekuwa tunafanya nini kwenye dunia? Maana tungekuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu kuliko kawaida. Tungekuwa tunatafuta tiketi kuwa nayo mfukoni kabla hujatwaliwa. Unajua kwa nini najisahau? Hilo neno tunaliweka pembeni. Wewe kutana na mtumishi mmoja akaniambia, mtumishi, ananiambia unasoma sana maandiko, unasemaje juu ya hili? Kwa sababu alikuwa ananiambia habari za unyakuo na yale mateso yatakayotokea kabla baada ya wakati dhiki kuu kianza. Na alikuwa anafikiri dhiki kuu iko mbali sana. Kwa hiyo alikuwa anafikiri labda miaka mingi atakuwa amezeeka, ametoka, wakati watu wananyanyasika huko na wokovu wao, yeye atakuwa ametoka duniani. Inawezekana wale walijiuliza, na baadhi wengine wao wanatoa ushauri wa kiroho, wanasema dhiki kuu itakuja wakati wote wametoka. Sio hivyo? Kanisa limetolewa eh? Sasa tunaiona sio yenyewe. Mimi nilimwambia nikamwambia, wewe unataka kukimbia majukumu. Yaani hataki kuijenga imani yake ili asije kaanguka. Kwa hiyo anatamani Mungu amtoe kabla ya siku. Nilimwambia atakuwepo. Na bado hajafa, anaishi. Unajua kwa nini? Kwa sababu muda wa kujenga imani yake yeye anafikiri watu wengi, Mungu ikifika kwenye kipindi kigumu ambacho anahisi sitaweza, angenitoa mapema. Wengi wanafika. Kuna watu hata watakatifu wengi sana ukiangalia anapozidi kujitakasa, akihisi kama ni mtakatifu, utasikia anamwambia Mungu, Mungu unaweza kunichukua nisije nikatenda dhambi.
Wengi wengi. Ukipita kwenye mafaili yale ya maombi ya Mungu anayopokelea, alafu bahati mbaya sana ndio Mungu hawachukuagi. Achukui. Utapitia changamoto mnasema kama zote. Lakini hawezi kukuchukua. Hawezi. Utapita. Unajua kuna wakati mwingine inawezekana hata kina Paulo waliomba kuchukuliwa, baadaye wakaanza kuomba afanye kwanza kazi. Anasema natamani kao la mbinguni. Kama anatamani maana yake Mungu atakuwa aliomba kabisa mapema. Na Mungu anasema no, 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 kuna watu wanakuhitaji hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapozungumzia habari ya kao la mbinguni utasema kwa nini? Wokovu wetu ni wokovu wa kipekee sana, kwa sababu wakati uliowekewa unatakiwa usimame ili Mungu akuandae ufanye majukumu yake akutoe, lakini kwa tiketi ya wokovu. Lakini wokovu ndio nafasi pekee inayokupa kibali kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ningezungumzia kwa lugha kidogo nyingine, anasema mnasemaga kupokea package, kupokea vile vitu vya Mungu vinategemea sana aina ya wokovu ulionao. Na ndio maana juhudi ya mtu inapaswa sana kwenye hili jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni wapitaji, sio wakaji. Muda wowote, saa yoyote. Muda wowote, saa yoyote. Nilikuwa nawaambia wanangu siku ya leo, ni wiki tatu sasa Mungu alizungumza na mimi habari za watawala kwenda kufa na habari za tauni inayokuja inaweza ikawa tofauti na corona iliyokuja. Dunia nzima itaenda kupitia kwenye hili, na hilo litapokuja litagharimu watu. Nitamani nikasema ningepata, nijaribu kuandaa hela hata nienda nikatangaze kwenye vyombo baadhi waweze kushituka kujipanga kwa ajili ya hilo, lakini nashangaa muda sikupata. Nikasema wanangu, inaonekana ujumbe wa dunia nzima mnapokea pekee yenu. Haleluya.
Amen.
Itaenda kutoa watu, itaenda kuchukua watu. Lakini kuja niseme na wewe, iwe umejiuliza katika vitu ulivyo navyo ni nini ulicho nacho kitachosababisha Mungu akutazame kwa jicho la pili. Okay. Alicho nacho, aliye nacho atapewa, si ndivyo? Aliye nacho. Mungu anakuja na kuuliza unacho nini ili nikuache. Nikukuuliza swali, kama kuna kitu Mungu alikupa cha kwanza nini? Si ni wokovu? Vimekuja vingine, vimekuja vingine, na hivi vitabaki hapa duniani. Lakini kuna kitu kimoja cha wokovu alichokupa ambacho hicho ndicho kinachotutofautisha na watu wengine. Haleluya.
Amina.
Kinachokutenga wewe uwe miongoni mwa watu wa Mungu tofauti na watu wa ukoo wako wa upande wa pili. Yaani hata kwenye ngazi ukasema sisi ni ukoo mmoja, lakini hiki kinatenga wewe kuwa ukoo wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana anasema mwenye kitu, mwenye kitu. Lakini leo naenda nayo kwa ngazi hii ambayo tunaenda nayo kwa somo hili. Kwenye somo hili tunavyoenda nalo kwa namna hii. Na ukiangalia kibiblia, mtu anapopokea wokovu hapokei wokovu peke yake. Anapokea wokovu kama ufunguo wa maisha mapya. Ufunguo wa maisha mapya. Isaya 49 mstari wa 8. Ufunguo wa maisha mapya. Ufunguo wa maisha mapya. Si kitu ambacho unaweza ukakiona kwa haraka sana. Na ndio maana Mungu anahitaji kutukuzwa sana kupitia wokovu wetu.
Hali ya wokovu wetu inaweza ikawa tatizo kubwa sana kwenye maisha yetu hata ya kawaida. Hali yetu ya kiroho ya wokovu wetu. Isaya 49 mstari wa 8 anasema, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu na siku ya wokovu nimekusaidia. Angalia pale chini. Nami nitakuhifadhi, nitakuweka, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Angalia kule chini, anazungumza vitu vya kimamlaka. Vitu vya kimamlaka. Anataka kuniambia kuna watu walipewa urithi wakanyang'anywa. Kuna watu walipewa urithi wakashindwa kuutumia. Kuna watu walipewa urithi wakashindwa kuulinda ule urithi. Urithi ukabaki ukiwa. Unajua maana ukiwa? Maana ni sawa sawa na nyumba isiyoendelezwa. Tunaelewana? Mungu akawafukuza hao watu. Ndio namna hii. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukienda kwenye ngazi ya ukoo na ngazi ya familia, mfumo wa familia, ipo mifumo ya familia ambayo Mungu alianzisha. Tunaelewana? Sio mifumo tu ya shetani. Ipo shetani aliyoanzisha, lakini Mungu, lengo alikuwa ni Mungu. Shetani alikuja kuiga akaanzisha ya kwake. Lakini mfumo wa familia ni Mungu alianzisha. Aliweka utaratibu mwingi kule ndani. Moja ya utaratibu, aliweka utaratibu wa kumiliki. Aliweka utaratibu kule ndani wa baraka. Aliweka utaratibu mbalimbali kule ndani wa kurithisha kutoka mtu kwenda mwingine. Haleluya. Sio tu kuzaa watoto, lakini kupokea mafanikio ya kimungu kwenye familia. Haleluya. Anasema kwa sababu nimekuokoa, umepita kwenye wokovu, umepokea kitu cha wokovu, nitakuhifadhi. Nitakutoa uwe agano. Kwa nini anasema nitakutoa uwe agano? Maana inapofika kwenye swala la wokovu linamfanya mtu atengwe mbali na familia ili awe na familia. Unatengwa mbali na familia ili uwe na familia. Yaani Mungu anakufarakanisha na familia, anakutenga na familia ili akuimarishe, usimame, ujiimarishe, afu akurudishe uwe msaada kwa familia. Maana kuna mwingine anasema ananitengaje na familia ili niwe tena na familia. Ni kanuni ya Mungu. Ili arejeshe baraka kwenye familia atamhitaji mtu. Na sio kila mtu anaweza kuwa sababu ya Mungu kuingia kwenye familia. Sio kila mtu. Na ndio maana anapokutenga na familia kupitia wokovu, anasema wewe ndio tena mstari uanze kuwa 49 Isaya na ule mstari wa 8 anasema hivi. Asema nitakutoa uwe agano la watu hao. Nitakutoa. Nitafanyaje? Baada ya kukuokoa nitakutoa ili uwe agano la watu hao. Kwa hawezi kufanya agano kama kuna urithi uliokuwa umekufa, kama kuna urithi ulinyang'anywa, kama kuna kitu cha Mungu kilipotea kwenye familia, basi Mungu atatafuta mtu aliyeokoka kwenye familia. Haleluya.
Amina.
Hata kama anaweza kumuinua mtu nje ya familia, lakini lazima Mungu atamtafuta wa familia. Unajua kwa nini? Kwa sababu wa familia ndio mwenye uchungu na familia. Na ndio maana Mungu anashangaa sana watu wa familia wasio na uchungu na familia. Ni wokovu wa sasa wa Agano Jipya tu. Nikisema nizungumze hapa watu ambao wameombea familia, kuna wengine ndani ya wiki nzima ameomba mara tatu na haikufika hata saa moja. Nikitema nianze kugusia maombi ya kila mmoja hapa aliyoomba nyumbani kwake, nianze kufuatilia mmoja baada ya mwingine, alafu uone, ndipo utaanza kushangaa sana, wiki imeisha mtu Ameomba mara tatu, hata saa moja haijafika, hata nusu saa haijafika, maombi kwa ajili ya familia. Na Mungu amemuita kwa ajili ya familia. Haleluya.
Amen.
Afu akipata anaweza sema, oh Mungu akumbuke. Utafikiri ameamka usingizini. Mlevi pombe zimeisha. Yaani wanaposema fulani ameondoka kwenye familia, nimekuwa pigo la familia, wewe unashtuka, utafikiri umeona mwanga kwenye giza. Afu kwa siri siri unajiuliza, hivi Mungu mbona hajaniambia? Ukitoka hapo unajifanya na uchungu kuliko wote. Lakini wakati Mungu anataka kushughulikia familia, ni lazima atafute mtu ambaye atasimama kwa niaba ya familia. Haleluya. Na ndio maana katika ngazi za familia utaona wokovu ambao Mungu anatia ndani ya familia. Utaona kuna ngazi ngazi, lakini kuna mmoja ambaye Mungu amemweka anakuwa sababu ya watu wote kwenye familia kama lango. Urithi uliokuwa ukiwa. Sasa nikuulize swali, urithi uliokuwa ukiwa kwa nani? Maana kuna watu walipewa, walishindwa kutunza huo urithi. Kuna kitu kingine unaweza ukashangaa sana. Nirudie neno hili. Matajiri wengi wanalala na njaa, maskini wengi wanatembelea VX, wanalala kwenye magorofa. Nini tatizo? Njia za watu wanaotakiwa kupokea ndio watu ambao wanakimbia. Watu wengi ambao wanatakiwa kupokea baraka za Mungu kupitia wokovu, na ndio watu wanaopita pembeni, wanaukwepa wokovu wao. Changamoto za wokovu wao wanazikwepa, wanazikimbia. Ndio wanaotoa sababu nyingi kwa ajili ya wokovu wao. Yaani asingelikuwa fulani, mimi ningesimama vizuri kiroho. Si unawafahamu watu? Yaani asingekuwa fulani, ningesimama mimi tena nina juhudi. Muulize fulani ni nani? Anahusika gani kwenye maisha yako huyo fulani? Kwamba akifa na yeye na wewe unakufa, akishiba yeye na wewe unashiba, akiwa na njaa na wewe unakuwa na njaa. Sasa habari za fulani zinatoka wapi? Tulijifunza sasa, mtu akitaka kunifuata abebe msalaba wake mwenyewe. Beba matatizo yako kama kifurushi, umfuate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kibiblia anaposema urithi, manake hazungumzii kitu kidogo, anazungumzia mambo makubwa ya umiliki na mafanikio. Urithi uliokuwa ukiwa. Urithi uliokuwa ukiwa. Sasa mtumishi, unataka kusema nini? Ndicho ninachokisema. Unajua kuna watu wengine kama wana wa Israeli tu. Haijalishi wataona miujiza kiasi gani ya Mungu, lakini Mungu anapowaambia Kanaani ile pale ni ya kwako, utasikia Mungu naogopa kufa, wakati Mungu ameshaua wengi huko nyuma kwa ajili yako. Unajua mimi ni mdogo sana tena sijui kuomba Mungu. Ambapo ulikuwa hujui kuomba ulifanya mengi. Sasa hivi unajifunza, unajua na kuomba, unasema Mungu naogopa. Unaogopa nini? Basi ishi jangwani. Mpendwa wangu, ishi jangwani. Tunataka raha ya jangwani, ishi kusiko na watu. Sikiliza, hakuna mapambano, hakuna umiliki.
Amen.
Urithi ulikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuja kukaa pale kwa sababu hakuna mmiliki aliyekuwa na miliki.
Ukisoma nchi ya Kanaani utashangaa kidogo. Waliokuwa wanajipitia wanaona maeneo mazuri wakaanza kujikatia na kumiliki na kuishi mahali pale. Na Mungu aliweka sio kwa ajili yao, aliweka kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa kuna mvamizi ameingia pale na miungu mingine. Anakuambia hapa pa kwako. Najua ndugu zangu, najua watanielewa kweli. Najua mimi sipendi kufanya biashara hiyo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Fulani kama hataenda na mimi sitaenda. Anainuka kina Kora. Ana mdomo mrefu kuliko mwili wake. Matendo sifuri. Yaani unajua uwe na kiasi, uwe na kiasi hata kama ni wokovu, uwe na kiasi. Kiasi kipi? Unakifahamu kiasi? Niambie kiasi ni asilimia ngapi? Kiasi kipi? Unakijua kiasi? Kina asilimia ngapi? Kina urefu gani? Haleluya. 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 Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Neno kupona lina maana kubwa sana kule ndani. Wokovu. Wokovu ni kama ufunguo kwako. Na ndio maana Mungu hawezi kukuokoa akakuacha namna ile. Lazima kusukuma wafike mahali waseme huyu sio ndugu yetu, huyu sio miongoni mwetu, huyu sio mmoja wetu. Yaani lazima ufike hapo. Mungu ndiye anaanzia huko alikokusukuma, anaanza na kurudi taratibu. Si umemuona yule? Umemuona yule pale? Umewaona hao waliokusukuma sio maadui zako, adui yako ni shetani. Lakini hapa hapa pana baraka. Hawa unaona kuna shetani nyuma yako, wako Wafilisti kule ndani. Anaanza kukurudisha taratibu. Nisikilize, siku zote ukikaa kwenye nyumba yako unaona nyumba yako ni kamilifu kuliko za wengine, toka nje kwanza, katazama ukiwa nje.
Amen.
Kakaa nje. Hata hivi familia, kama muombaji, nenda kaombe poli, kakae polini siku moja kwenye maombi. Kaambie Mungu, sema nami kwa habari ya nyumba yangu. Wala atakazungumza hadi kichwa kitawaka moto. Maana pale ulipokuwa unafikiri wako sawa, kumbe hapako sawa. Vile unavyofikiri kule huyu ndio mpendo wako, kumbe ndio shetani wako. Ulipokuwa unafikiri kwamba huyu, yaani unafika mahali ukikaa namna hii, unaanza kujiuliza. Unaanza kujiuliza. Nenda kakae peke yako. Kaa mbali na nyumbani, si unaangalia ile sufuria yangu, unaangalia ile pale ni sebule yangu. Nenda kakae mbali. Alafu mwambie Mungu, sema na mimi. Sema na mimi kwenye habari ya nyumba yangu. Unaweza ukatamani kuhama unaporudi nyumbani. Na maana kuna watu akiendaga kwenye maombi ya namna hiyo, akirudi nyumbani nafikiri alitoka vitani, amekasirika huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni vitu ambavyo viko rahisi sana, wazi. Kama huwezi, kile cha kwanza Mungu alichokupa cha kwanza kukitunza, anawezaje kukupa kingine? Mwenye kitu anapewa nini? Kitu. Asiye na kitu. Asiye na kitu anamaanisha hata asiyetumia nini? Kitu alichopewa. Ananyang'anywa kila alichodhani anacho, maana alichonacho hakitumii. Ndio maana kuna watu ambao kuna wakati Mungu anaamua, unafika mahali wewe mwenyewe unaona kama wokovu uliibiwa hivi, kama ulilala hivi shetani akaiba. Yaani kuna maisha utapita mpaka unaukumbuka wokovu, alafu unaanza kufikiria wokovu wa kwanza. Wokovu wa kwanza. Alafu Mungu anakuambia hapana, ule ushapita, unahitaji wokovu mpya. Unajua kuna wakati unaweza ukapitia vita, ukapitia mambo au wenyewe ukashangaa, unashindwa hata kuelezea kama umeokoka au hujaokoka. Hata unapoenda kanisani unajiuliza, hivi mtumishi atatuambia tusalishe sala ya toba upya au atakazie kazie imani, atuongoze sala ya toba ili upya ili tupate nafasi fulani ya kuinuka tena? Maana kuna mahali kama wokovu umepotea, unashangaa mtumishi anamaliza anasema tuombe turudi nyumbani. Sasa Mungu hajamsemesha kwamba anahitaji kuongoza sala ya toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Ile hatia iliyoko ndani yako na mapungufu yaliyoko ndani yako yanakupa, unaona kabisa kuna pengo lipo. Yaani hata kama mtu hajakwambia, hajakunyoshea kidole, lakini wewe mwenyewe unaona kama kuna pengo lipo ndani yako. Wokovu. Na ndio maana hiki kitu ni kitu cha kimamlaka. Mwenye nacho atapewa, asiye nacho. Ile kuwa nacho maana yake kuzalisha ulicho nacho, kufanya ulicho nacho kiwe sababu ya kuleta. Kile kitabu cha Mathayo 25 ule mstari wa 17 na kuendelea, anazungumzia habari ya talanta pale. Mwingine akampa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Mathayo 25. Tutasoma nyumbani. Hata Ufunuo 2 mstari wa 20 kuendelea inagusia hilo hilo. Mstari wa Mathayo 25 mstari wa 17 na kuendelea. Anazungumzia talanta, anasema mwenye kitu atapewa, asiye na kitu hata kila alichodhani anacho atanyang'anywa. Lakini angalia yule mwenye moja aliifukia chini. Akasema najua Bwana ni mdhalimu huyu, anataka kuvuna asipopanda. Kuna wakati namuuliza Mungu, mbona wengine umewapa kidogo? Sio amewapa kidogo, anawajua mioyo yao ilivyo. Anajua usumbufu wao. Najiulizaga kwenye Biblia, Thomas aliishaga wapi? Haielezi Biblia Thomas alikoishia. Aliishia kupokea upako wa Pentekoste tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu kaa vizuri, fikiria. Ndani ya wazo la kwako unapopata wokovu, hao wengine walikuwa wanahangaika nao, walijua kabisa katika hicho kitu kuna maisha yao. Sasa hebu nenda kaangalie kuna watu wangapi kwenye dunia ya leo, kuna watu wangapi kwenye kanisa la leo ambao akipata wokovu anaona maisha yake yamekamilika ndani ya wokovu. Ni wangapi? Ni Wakristo wangapi ambao wako tayari kupoteza kila kitu wabaki na wokovu wao? Ni Wakristo wangapi? Ni Wakristo wangapi wanaweza kumsaliti baba, mama, kaka, dada, wanaweza kumsaliti mume na mke kwa sababu ya wokovu wao? Ni wangapi? Ni wangapi? Lakini kama hakuna wa kunisifu na acha wokovu. Kwa anataka asifiwe, utafikiri ni Mungu. Kwa mpambe pambe utafikiri yuko vizuri atakupamba pamba. Anataka tukusifu kama na wokovu mzuri, wakati wokovu wako wenyewe ni bure kabisa. Na ina maana neno bure. Manake umaifikiri wokovu wako umesaidia wangapi? Sasa kama hujasaidia sasa ni nini? Si bure. Umeweka kamdoli ndani unataka tukasifu? No. Tunasifu kitu kinacholeta manufaa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani sisi tunaanza kusifu maua ambayo hata hatusaidii chochote. Yatupata kivuli basi. Hata kama hataleta matunda, yatupe kivuli tu. Wakati wa jua kali nasema kwa kweli, kwa kweli. Bora yalikuwepo. Nisikilize vizuri. Unapozungumza namna hii, anapozungumza talanta anazungumzia wokovu. Inawezekana Mungu ameachilia wokovu ndani yako, lakini katika wokovu ulio nao ndio sababu ya uzima wa kwako na wa wengine. Wa kwako na wa wengine. Kujisaulisha kwenye uzima, kwenye wokovu wako, unasababisha Mungu asifanye jambo kwa ajili yako. Kabisa. Kuna wakati unaweza usitamani kumiliki mali, lakini unapopokea wokovu wa namna hii, ukaanza kukuza wokovu wa namna hii kwa njia ya neno, kwa njia ya kukaa na Mungu, ghafla utasikia kule ndani ukisikia mzigo wa kusema nahitajika kumiliki na kutawala. Sio kutawala rohoni, kwani ugali unaliaga rohoni? Haleluya. Kutawala mwilini, sio rohoni, mwilini kutawala. Mungu anamwambia Daudi, anambariki.
Anamwambia kila aliyemwambia, hata mmoja Sulemani akasema mimi nahitaji hekima tu. Mungu akasema kama umeomba hicho sikupi hekima peke yake, nakupa na pesa. Biblia inasemaje? Yesu alifanyika maskini, alikaa kwa yule mtu maskini, alikaa kwenye familia maskini ili wewe uwe tajiri. Uliza, sio utajiri wa rohoni, kwa sababu ununuaji vitu rohoni. Nenda kaangalie. Sasa nenda kaangalie, anapotoa wokovu Mungu anatoa vyote viko ndani, lakini ni nani anayeweza kurudi kutazama? Na hakuna kitu kizuri kisicho na gharama. Gharama.
Amen.
Gharama. Wakuseme, wakutukane, wakuzodoe zodoe. Kuna wakati mwingine unafika mahali, mimi ya kwangu nimepita huko, unafika mahali ukoo mzima wanasahau kama wana wewe duniani.
Yesu wangu.
Mimi ni ndugu yenu, alafu wanakushangaa, lakini mmekuwa pamoja, wengine ni dada zako, wengine ni kaka zako, wengine ni wajomba zako ambao ni baba zako, wanafika wanaanza kushangaa, hey, kumbe na wewe upo. Lakini wakati nasimama na kaza miguu, nasema nisimame na Yesu vizuri, waliinuka, alafu wakasema tuachane nayo, mbona asikii? Anachosema. Hauwezi kuwa na akili mpaka uchanganyikiwe kwanza.
Amen. Amen.
Unataka uwe na akili kwanza? Haiwezekani mpendwa.
Amina wewe.
Lazima waseme hazimo, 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 hazimo. Amekuja ambaye hazimo. Na ukiwatazama hivi sasa, nyinyi endelee kusema sina, mimi ninazo, ngoja niendelee kuzijenga. Sikiliza vizuri. Haleluya.
Amina.
Nenda kaangalia, ukipanda mwindi kila siku una ufunguo unaangalia kama ukomaa la, una ufunguo unaangalia kama kwa haukomai, unaharibika. Kwa wanasema zimo hazimo, huyu itakuwa hazimo, wewe sema wewe tulia tu.
Tutaona.
Elisha amesemaje? Anasema najua, nyamazeni. Manabii wanakuja anasema, unajua Bwana wako atali, anasema najua, nyamazeni.
Yes.
Unajua Bwana ametuonyesha, Mungu amesema na sisi, Bwana wako anatawala. Anasema yes, sikilizeni, nyamazeni. Usilete wokovu kama matangazo ya mtaa. Utafikiri maonyesho ya 8 8 ya 7 7 ya kilimo. Umevuna boga kubwa unaenda kutundika kwenye kichanja, utaona una boga kubwa. Shaka ufanye maonyesho ya 8 8.
Amen.
Funika ndani. Funika ndani, wakuuliza kuna nini, anasema hapana, kiwausi, nyamazeni. Tuliona kama kuna kitu Mungu anafanya kuliko kupitia wewe. Ananiambia nyamazeni. Sijawahi tamani. Sijawahi tamani nikafanya huduma zikajulikana, alafu mimi nikawepo. Nilikuwa nikimaliza naondoka. Na ndio maana watu wengi walichelewa sana kunifahamu. Nimefanya na huduma nyingi sana huduma, lakini sijawahi taka kujulikana. Mungu akiniambia kafanya huduma, nikimaliza sitaki mjadala, muda wa matangazo na nini, nachomoka, niko kwenye chumba cha maombi, naondoka mahali hapo. Nikihisi njia ina watu wengi itanizuia kuomba, natafuta njia ambayo inaweza kupita peke yangu. Huko napata muda mzuri wa kuomba, maana nyumbani maombi hayatoshi, usiku wenyewe mchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha wokovu ni kitu cha kimamlaka ambacho Mungu ameachilia ndani yako. Si kila mtu anaweza kufahamu, na ndio maana Mungu anaporudi anasemaje? Wale ambao hawajatumia ile talanta, hajasema ni nini. Unajua tunaweza tukasema karama na kadhalika ni sawa, lakini karama haitendi kazi kabla ya wokovu kwanza. Kilichofungua hiyo karama kuja ni wokovu, si ndio?
Amen.
Alafu hatuwezi kuhesabu karama yako kama ndio talanta, wakati wokovu ndio wa kwanza kuwa ndani kule. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema namna hii, anasema namna hii. Talanta 2 5. Zile talanta hazinyumbulishi, amejumulisha tu 5. Na kwa nini alitoa 5? Kwa sababu zake. Na ndio maana kuna nafasi watu wamepewa ya wokovu, lakini thamani ya wokovu hawaoni kama kila kitu wataishi kwa sababu ya wokovu wao.
Wakati Mungu anasema nimeachilia wokovu namna hii, nimeachilia, wewe unatazama sijui wapi. Usitazame vyovyote vile unavyofikiri utafanikiwa nje na wokovu. No, wewe ndio ulichopewa, na ndio maana kadiri unavyohangaika ndio kadiri watu wanavyokorofishana na watu, ndio kadiri mali zako zinaharibika mpaka akutenge ufike mahali penyewe. Haleluya. Pale pazuri ambapo kila mmoja anasema umechanganyikiwa, maskini wewe. Unaporudi kwa Bwana namna hii, unarudi siye tajiri, ule tajiri wa kiroho na kimwili. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu kuonekana ni lazima mahali ambapo hapana kitu ili Mungu afanye kitu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nenda angalia. Kama kuna watu malaika wanatafuta watu wa jinsi hii. Lakini wala kina nani amesema, unajua hata wenzangu hawajanipitia, lakini unajua hata mwingine hajanisisitiza, unajua hata waombaji ni kama hawaombi sana kwa ajili yangu safari hii. Sikiliza, wewe una mdomo, Biblia imesafiri, Roho Mtakatifu amesafiri, nenda mwenyewe waambie nimesimama. Kina Habakuki na wanasumbuaga sana.
Yesu Kristo.
Habakuki wa sura ya kwanza na ya pili. Unajua Bwana, watu hawa. Yani. Unajua kuna watu. Haleluya.
Amen.
Niseme. Kuna watu ambao wako kwenye mitaa yao, lakini wanahisi laana yao ni kwa sababu ya mitaa yao. Nimekosea? Ningefanya kitu ila mtaa wenyewe. Ningefanya biashara mtaa, yani mtaa. Natamani Mungu akuhamisha akupeleke kwa mtaa mwingine. Mungu, hakuna pengine mtaa mwingine. Si mlisema niseme?
Ndio.
Ni kweli. Umaskini wao umetokana na mawazo kando walionayo, sio kwa sababu wanamjua Mungu aliye naye. Niliwaambia Yesu anawafanikisha mahali pagumu, sio mahali pazuri. Mahali pagumu. Mahali pagumu. Wakati Mungu ananiambia habari ya kunifanikisha na kunitunza, alinipeleka mahali pagumu. Wakati nikiwa na maandalizi ya kwenda kuishi kwenye mkoa mwingine ambao ni maarufu, najua kule mambo ni mazuri, nitafanya biashara zangu, nitafanya huduma vizuri. Mungu alipoteza mali zangu zote na akaniambia nirudi Karobi. Sijawahi tarajia kwamba nitaishi Karobombe. Nilikuwa na mpango wa kwenda nchi zingine, na kwa sababu niko nayo. Angalia Yesu alitoa zote, alipukutisha zote kwa njia zake za ajabu ajabu mpaka nilirudi. Unajua anapotaka kukuinua ni lazima kupeleke. Wanauliza Galilaya, mbona atokagi mtu wa namna hii? Mkuu atoki Galilaya. Yesu anasema ndio hili ametoka Galilaya. Unataka mtaa. Unajua mtaona changamoto sana zinakuhusu wewe. Ndio utitoe hizo changamoto waseme mtaa wa baraka.
Amina.
Nimekaa Karume, Karume libadilika pepo wake. Kila mmoja hawataki kwenda hospitalini, wanakuja kwenye chumba cha maombi. Walikuwa wanasema kuna hospitali ndogo iko hapa. Nini chumba cha maombi? Na vyumba viwili tu. Sebule, tunatumia sebule na maombezi hapo hapo na ibada hapo hapo na viti viwili. Watu wanajaa kuliko viti viwili. Unaelewa ninachojaribu kusema?
Amina. Amina.
Watu wengi wanataka kuanzia juu. Anza kuchimbua chini mahali ulipotia mizizi mahali ulipo. Wakati wanakuambia unajua hiki hakina faida, sio hiki hakina faida, ni wao wamesema, lakini sio Bwana. Hakuna biashara isiyo na faida. Sisi ndio Akili zetu hazina faida kwa sababu tunatumia akili kidogo sana. Tukitazama watu wanavyosema, tukitazama wanavyodharau mtaa, na wewe unaingia humo humo, unasema mahali hapa kweli kabisa pafai. Wakati wanasema mahali pale ni pabaya, pana laana, lakini kuna watu wawili wakina Caleb wamebeba ile zabibu, watu wawili kubwa, hawezi kubeba kichana watu mtu mmoja. Mtazamo. Ndio unaweza kukimbia mtaa wako kwenda mtaa mwingine kufanya biashara. Akiota kwenye maono unaona Mungu amekuletea wateja wako kwenye mtaa wako, mpanga wateja kwenye mtaa wako. Mahali unaposema hakuna biashara ndipo Mungu anakuonyesha kuna biashara. Tatizo liko wapi? Tatizo liko ndani yako. Nenda katazame wokovu ulionao, namna unavyokaa nao. Tutapataje kupona? Ile tutapataje kupona, maanake hata umaskini wetu ni kwa sababu hatujali wokovu wetu. Haleluya.
Amen.
Na kumbe umaskini unakufuata tu kama inzi siku zote. Shida nini? Nenda kaangalie wazo ulilonalo kabla umaskini, linakuwa wazo la umaskini. Wazo la umaskini linasababisha umaskini ufuatilie maisha yako. Unajua wazo ni sawa sana kitu kilichooza au kitu fresh. Fikiria una kitu kilichooza, kile utakopita tu utashangaa hizi wanafuata, sio hivyo?
Kinanuka.
Wanafuata, wanafuata. Wanafuata. Na wale wala mizoga wanafuata, wanafuata. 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 Mungu anamwambia Gideon, wewe ni tajiri. Anasema mimi ni maskini kwenye ukoo. Anahesabu namba ya ndugu zake, anakuta ni wa mwisho. Na wapo nyingi hapo kunafanya namna hii.
Amina.
Na katika ukaonja kidogo kachuki ka wokovu ndio basi tena. Unahisi wote mashetani. Hawapendi maendeleo yako. Lakini wewe mwenyewe ndio tatizo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna baraka Mungu anataka anza na wewe, basi anaanzia ndani ya wokovu wa kwako. Hawezi kuanza nje, ataanzia ndani. Kama matengenezo yako ni hafifu, uwe na akili uhakika kabisa Mungu atashindwa kukuvusha hapo, kwa sababu matengenezo na nafasi yako ni ya muhimu sana. Wale wanaosema akina sisi, akina sisi, dunia ulipita peke yako kwenye tumbo la mama yako unasema akina sisi. Sema mimi kwanza, baadaye useme sisi. Sasa wewe una kitu hapo unasema sisi. Nikisema nigawie wokovu wako huwezi kunigawia. Nigawie tu nguvu za kiroho hauna. Nigawie tu maombi tenyewe tu hafifu. Afu nasema kina sisi. Na nani? Haleluya.
Amen.
Chungu lakini ni dawa.
Sawa.
Yanatokea ninayojaribu kusema na wewe hata kwenye nyakati hizi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mtakumbana nayo yanahitaji imani, maombi na wokovu wako. Ukipoteza hivi vitu vitatu hauwezi kuvuka kwenye kipindi kinachokuja. Unaposema mjomba, dada, nani, nani, unashangaa na wewe kiroho kimekwenda na wewe baadaye umefuata kwenye jeneza. Mimi naambia ukuona kuna kipindi ilitokea kipindi cha corona, mtu mmoja anakufa fundugu hawaendi kwa sababu anajua watafuata. Anatamani apange barakoa 4. Linakuja lingine, linakuja mengine. Jitazameni vizuri. Watazameni vizuri wapendwa wenu. Wokovu ulio nao, wokovu ulio nao ni mamlaka kamili ya Mungu, inaweza kusababisha baraka na mafanikio ya Mungu kwako. Haijalishi watake wasitake. Utapatoka unafanikiwa. Unapoingia unafanikiwa. Unashangaa wateja wamekufuata nyumbani. Wanakuja watu wanasema sisi tuko tayari, anzisha biashara hii na sisi tutanunua na hela tulizo nazo hizi hapa.
Mithali 10:7. Najaribu kusema vitu ambavyo vinawezekana vikawa kama hadithi, lakini ndio uhalisia wenyewe unakuwaga. Mstari ule wa 8, Mithali 10 mstari wa 8, Mithali 10 mstari wa 8. Aliye na akili moyoni atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Aliye na akili moyoni. Na ndio maana Mungu anaposema sasa imefika wakati wa kujitanua, usiseme mbona na ni 200 kwenye mfuko. Mungu atakuuliza imani yako iko wapi? Mbona sina mtaji? Atakuuliza imani yako iko wapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna wakati Mungu anataka utanua, anasema sasa nataka nikubariki. Alafu nenda kaangalia wewe unapotazama. Mtazamo wako unasema bwana sina hela. Nenda kamuulize Mungu, atakuuliza imani iko wapi? Ukiangalia ulicho nacho hakiwezi kuwa mtaji anaotaka Mungu. Lakini vipi kuhusu wokovu ulio nao, mtaji wa wokovu ulio nao na imani yako ulio nayo ndani? Kwa sababu imani yako ndiyo yenye nguvu zaidi ya mtaji ulio nao. Mungu alimwambia Ibrahimu anambariki, si ndio? Uliza kwani alifanya biashara yote? Si alienda Misri? Alipokuwa anakimbia njaa, Mungu akasema kimbilia njaa Misri. Kumbe anaenda kupokea mali. Akarudi na baraka tele huko. Nenda kaangalia. Wakati sahihi, mambo sahihi. Kuna watu huwa tunawakataa, lakini Mungu hajataka tuwakataa. Kuna mazingira tunayakataa, lakini sio Mungu ametaka tuyakataa. Wanakuambia unajua ukienda mjini kule Rosa kule, ukienda kule juu wanahitaji sana hii bidhaa. Wamekwambia wao, lakini sio Mungu. Unaenda na kamtaji kako kanaenda kuishia kule, alafu unakuja kulia kwenye chumba cha maombi. Waliokushauri ni wengine, uliyekuja kumlalamikia ni mwingine. Watatokea washauri anakuambia unajua kile ukifanya vile, ukifanya vile unafanikiwa. Hapana, ukienda sehemu fulani si kule kule. Sikiliza vizuri, watakushauri sawa. Lakini unapoanguka unarudi kujua Yesu nikumbuke. Wakati unasikiliza ushauri ukumuona eti sisi ilikuwaje ukabeba ushauri? Na watu wengi wanapotelea hapo, na shetani anawatuma watu kwa sababu watu hawajali nafasi ya wokovu wao. Ukijali nafasi ya wokovu wako utamjali yeye aliyekupa wokovu. Nisikilize, hata hao walipokuwa wanaweka zile talanta walijua aliyowapa talanta ni nani. Haleluya! Kwa hiyo walikula faida, walitunza na akiba. Walipokuja wakasema hizi hapa 5 na faida hii hapa. Nani chasema? Kuna wakati unasimama na wokovu wako unasema unajua Mungu anakuja kwako, Mungu anakutembelea, anasema Mungu unajua, unamwambia Mungu unajua umekuja, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo nimefanya kwa sababu ya wokovu ulionipa. Ninayo kitu cha kusema mbele yako, nashukuru kwa sababu nimeona baadhi ya mambo makubwa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Si unapata tu connection za umbea. Unapata connection za kwenye vikoba. Namba ya kwanza wa kikoba wa fulani, namba ya pili wa kikoba fulani, namba ya tatu wa kikoba cha kule, namba wa sita. Kuna mtu ananielewa anachosema?
Amen.
Ile mamlaka iliyoko ndani ya wokovu ipo kwa ajili ya manufaa yako. Ipo kwa ajili yako. Mungu alijua unahitaji kula na kunywa. Anajua hata kabla hujaomba anajua. Lakini tatizo ulilo nalo linakuzuia. Wokovu sio kwenda kanisani na kurudi nyumbani. Wokovu wala sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Wokovu haiko hivyo. Wokovu sio kusema Bwana asifiwe. Kwanza hapo sio wokovu. Hata mpagani anaweza kusema kwa sababu kumsifu Yesu ni watu wote wanatakiwa. Kwani ni neno takatifu? Hapana. Sio kumsifu Yesu. Sio salamu.
Msifu Yesu. Wokovu ni zaidi ya hayo. Wokovu ni zaidi ya hayo. Kuna wakati unatakiwa ujitafute mwenyewe, ufike, ujichambue chambue mwenyewe, ujitazame kabla ya kulalamikia sijui mchungaji sijui mtume, kabla ya kulalamikia, jiangalie mwenyewe, jiangalie kwanza kwa ndani, jiangalie kwa ndani. Maana mimi naweza nikakuombea, lakini wewe ukiwa na kichwa kibovu huko nje utaharibu connection za Mungu ambazo anataka kukupa yeye. Nimeelewa?
Amen.
Maana mimi nitaomba kukutengenezea mtandao wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kukutanisha na watu sahihi. Alafu wewe kwa sababu ya mdomo wako na akili yako unaanza kuwabagua, unatafuta watu wengine ambao Mungu hawataki. Unashangaa ghafla hela hatengenezi Mungu mbinguni, ziko duniani. Mimi mtakatifu sana. Nenda kaangalie mipaka ulionayo. Angalia watu unaowachagua unaocheka nao. Unatazama vizuri. Si dawa.
Amina.
Ni dawa. Usije ukavuka bila kupewa dozi.
Amen.
Lazima unywe dozi kamili.
Amina.
Maana kuna watu Mungu anajaribu, umeombewa na upako ndani wa connection za Mungu. Umeganda kwenye kitanda kama gundi. Hata Mungu akisema basi nenda kaombea kwenye mtaa fulani angalau upate uweze kutembea, umeganda ndani. Unasikia, ngoja nipumzike kidogo. Toka lini maskini analala? Maskini analalaga?
Hapana.
Maskini ndio mwenye kichwa kikubwa, maana anafikiria kuliko hata matajiri. Alafu wewe umeganda ndani, utafikiri umepigwa kundi. Utafikiri kama wapo. Kwa hata Mungu akitaka kukuhamisha kukupa kabiashara kingine, umeganda kwenye yako kabiashara utafikiri bawabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maisha ya watu, ni maisha ya watu, ni maisha ya watu. Wakati na wokovu ni kitu hiki kimoja, sio hivyo? Umaskini na uzembe wa wakati ni kitu hiki kimoja. Sio tu kuchelewa ibadani, hata kwenye mipango yako. Nakaa nyumbani, poteza muda. Unaingia kwenye mambo, unapofanya jambo lolote unahakikisha ndani ya ile thamani ya wokovu sio tu kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu ameweka kule ndani kuna wakati. Na ndio maana wokovu una wakati, na kule ndani kuna mafanikio, na mafanikio yana wakati, yana wakati, yana wakati, yana wakati, yana wakati. Unaweza kujikuta ghafla safari una nyanya, lakini kesho Mungu anakuambia nyanya hazifai, nyanya hazifai. Mwaka jana Mungu alikuwa ananiambia habari vya vilimo ambavyo vilikuwa sio vyakula rasmi, na watu waliolima walifanikiwa sana. Na Mungu alipokuwa namaliza mwaka huu, Mungu akawa ananiambia kwamba watu watakaolima vitunguu maji na baadhi ya vingine watafanikiwa sana. Lakini nenda kaangalia ni nani aliyehusika. Kuna vitu Mungu alizungumza ambavyo kama mtu anataka kulima zao la kibiashara, akaniambia kabisa. Lakini mtu ametoka ghafla, wamesema mahindi, wamesema kile. Sawa, utakula labda 6,000, 7,000. Na niliwaambia mahindi hatapanda bei. Kwani amepanda bei? Niliwaambia kabla hajaanza kuvuna. Niliwaambia yatakaa sawa, watabudu watu wote. Tunamaliza mwaka mnanunua 20,000 debe. Saizi 6,000, 7,000. 12,000 kwa hapa mjini. Umeenda vijijini ukaangalia huko. Nilikuwa naongea sasa, nilikuwa nawasiliana nao wananiambia 7,000. Yameshuka. Yanaendelea kushuka. Na sasa hivi mnaenda kutaka zaada, kwa hiyo yatashuka zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unanielewa najaribu kusema?
Amina.
Ndio maana Mungu anaposema talanta, manake kuna faida yako, kuna faida ya Mungu. Unaelewa? Kuna faida yako, kuna faida ya Mungu. Sio faida ya Mungu tu peke yake. Kwa ndani ya wokovu kuna wakati unajikusanya, unajijumlisha, unakuja kutazama kwenye wokovu. Nje na vitu vyote unarudi hapo, unarudi hapo. Wanangu, akili zinayumba kama moshi sasa hizi. Simama.